Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaanza kitabu cha hadithi ambacho kinaitwa Al-Wafi fi Sharh al-Arba'in an-Nawawiyya. Kitabu kinaitwa Al-Wafi ambacho kimeandikwa na Dr. Mustafa Dibi al-Bugha na Sheikh Muhiddin Mistu. Kitabu hiki kimeandikwa na watu wawili. Hadithi ya kwanza anwani yake inasema innamal a'malu binniyat. An amiri al-mu'minina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa amiri al-mu'minina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amesema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema innamal a'malu binniyati, hakika kusihi kwa amali kunategemea nia. Wa innama, na hakika si vingine, likulli mri'in ma nawa, kila mtu atalipwa kwa mujibu wa kile alichokinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi mtu yoyote ambaye kumekuwa kuhama kwake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu, basi malipo ya kuhama kwake mtu huyo ila Allahi wa rasulihi yatazingatiwa kwamba amehama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya, na mtu yoyote ambaye imekuwa ama kumekuwa kuhama kwake kwa ajili na kwa manufaa ya kidunia, yusibuha, ataipata hiyo dunia. Au imraatin, au manufaa ya kuhama kwake, makusudio ya kuhama kwake, imraa au imraatin, ni mwanamke, yankihuha, amuoe ama atamuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi mtu huyo malipo yake ni kile ambacho amekihamia. Rawahu imama almuhaddithina, hadithi hii wameipokea maimamu wawili wa hadithi, imama almuhaddithina, kwa maana hapo pamefanywa idhafa, imeondoshwa nun ambayo ilitakiwa iwe imamani almuhaddithina, lakini imeondoshwa nuni kwa sababu ya idhafa. Hao maimamu wawili, wa kwanza Abu Abdillahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira ibn Bardizba al-Bukhari, hilo ndo jina la al-Imamu al-Bukhari kwa ukamilifu. Wa Abu al-Husaini Muslim ibn al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, hilo ndilo jina la al-Imam Muslim kwa ukamilifu. Fi sahihaihima, hadithi hiyo wamepokea katika sahihi zao mbili, ambayo ya kwanza ni Sahihu al-Bukhari na ya pili ni Sahihu al-Muslim. Alladhaini, ambavyo huma, hivyo viwili, asahu al-kutubi al-musannafa, ndio vitabu sahihi zaidi katika vitabu vilivyotungwa. Aya, kisha hapo akataja takhriji ya hiyo hadithi, akataja maelezo mengi hapo na namba za hadithi. Hadithi hiyo amepokea maimamu wengi kama ilivyotaja al-Imam al-Bukhari, Imam Muslim ameipokea pia al-Imam Abu Daudi katika kitabu chake, al-Imam Tirmidhi ameipokea, Ibn Majah ameitaja pia, An-Nasai, Ad-Daraqutni, Ibn Hibbani, Al-Baihaqi, wote hao wamepokea hadithi hii. Ahmiyatuhu, umuhimu wa hadithi hii. Nini umuhimu wa hadithi hii katika Uislamu ama katika ilmu?
La nyuma chini.
Anasema inna hadha alhadith, hakika hadithi hii, min alahadithi alhamma, miongoni mwa hadithi ambazo zina umuhimu, alati, ambazo alaiha, juu yake, madarul islami, ndio kuna mzunguko wa Uislamu. Kwa maana Uislamu unazunguka katika hadithi hizo, ama Uislamu unategemea hadithi hizo katika kutoa ufafanuzi masala mbalimbali ya hukumu na masala mbalimbali ya kisheria.
Pata raha.
Fahuwa aslun fi dini, basi hadithi hii tunaisoma hii innamal a'malu binniyati ndiyo miongoni mwa hadithi ambazo muhimu ambazo Uislamu ndo kuna madarul Islami.
Eh? Ehe, nataka nije leo nikakusalimie.
Kwa hiyo fahuwa aslun fi dini, basi hadithi hii ndiyo asili ya dini.
Nitakuja na joto.
Wa alaihi, na juu ya hadithi kama hii, taduru ghalib ahkami, inazunguka hukumu nyingi kutokamana na hadithi hii innamal a'malu binniyati.
Ehe, naja
Hukumu nyingi zinaambatana, zinapatikana kwa kutumia hadithi hii, masala ya kisheria sana.
washenda shule hao. Umbakishwa peke yako.
Wayatadhihu hadha, na linabainika hili, min kalami lulamai, kutokana na maelezo na maneno ya wanavyuoni.
Wajisikiaje? Ah, kaa tu peke yako, hauna sapoti.
Akaanza kutaja hapa kauli za baadhi ya wanavyuoni. Qala Abu Daud, amesema al-Imam Abu Daud, inna hadha alhadith, hakika hadithi hii, innamal a'malu binniyat, ndo akaitaja hadithi yenyewe.
Uko
Na wanavyuoni wanasema maelezo haya, maneno yanayokuwepo kati huku kuna kistari yakaja maneno, alafu kuna kistari chengine inaitwa jumla mu'taridha, kwa maana ni maelezo jumla ambayo imeingia kati.
wako wapi? Labda mjomba wako ndo lakitenge. Ah, ongeza
Hakika hadithi hii ipi?
yupo
Innamal a'malu binniyati. Kwa hiyo hadithi hii maelezo hayo ni jumla mu'taridha.
unaye ndakumna Abu yupo.
Maelezo yalitakiwa yawe hivi: inna hadha alhadith nisfu lislami, hakika hadithi hii ndiyo nusu ya Uislamu.
Ehe, niongeze katika listi. Sasa
Kwa hiyo ndo likaja le innamal a'malu binniyati kuweka wazi, na ndo inaitwa jumla mu'taridha.
ukiangalia TV angalia peke yao.
Haya, Imamu Abu Daud anasema hivyo kwamba hadithi hii ndiyo nusu ya Uislamu.
Wajisikiaje ukiangalia peke yao? Lazima uwe na watu wengi mwenzanula.
Lianna dina, kwa sababu hakika ya dini, imma dhahirun, imma dini ni dhahiri nje, wa huwa al-amalu, na nje yake ni nini?
Kwani siangalie.
Ni matendo, kufanya kazi ama kufanya taa na ibada, au batin, ama ndani yake, wa huwa nia, ndiyo nia.
Ehe, ah, huko sio.
Maanake matendo, dini ni vigawanyo viwili.
Sijui kesho maana jua la nyuma ashaondoka ndio jino. Ah, sola
Kuna mambo ya nje, mambo ya nje hayo ni amali, ni matendo.
kumevimba bwana, sola kumuona.
Kisha na kuna mambo ya ndani. Mambo ya ndani nini? Ni nia. Waqala al-Imam Ahmad wa Shafi'i, amesema al-Imam Ahmad bin Hanbal na al-Imam Shafi'i ambaye jina lake Imam Shafi'i ni Muhammad bin Idris.
Fizi kumevimba, hata kuongea siwezi. Ehe,
Hawa maimamu wawili wanasema yadkhulu fi hadithi, inaingia katika hadithi innamal a'malu binniyati, ni kama maelezo yaliyopita, kwa maana ni jumla mu'taridha.
nani jana? Jana mbona kanipigia saa 11 eti nikosa. Ehe,
Hadithi hii ni nini? Thuluthul ilmi, ni thuluthi ya elimu. Kula Imam Abu Daud amesema hadithi hii ni nusu ya, amesema ni nusu ya Uislamu.
hatuwezi kukosana, maana mimi ujue kwanza naweza nikampigia hapa akapokea mtu mwingine, ndio maana naogopa kupiga.
Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal wao wanasema hadithi hii ni thuluth ya elimu.
Ingekuwa simu yake kama yake ningekuwa nampigia sana, lakini ndo simu sio yake.
Wanasema kwa sababu dhalika, na sababu ya hilo, anna kasbal abdi, kwamba hakika lile chumo la mja, yakunu biqalbihi wa lisanihi wa jawarihi, inakuwa ni kwa moyo wake na ulimi wake na viungo vyake.
Ehe, alhamdulillah, nashukuru Mungu napata hata mtu ambaye ananikumbuka. Maana yuko mbali kidogo, ananikumbuka, lakini kuna mtu hapa hapa hanikumbuki.
Faniyatu, basi nia, bilqalbi, nia ya moyoni, ahadul aqsami thalatha, ni moja kati ya hivyo vifungo na vigawanyo vitatu vilivyotajwa hapo.
Huyo wa mbali alhamdulillah ananikumbuka. Nasema wa karibu hanikumbuki, ila wa mbali ananikumbuka.
Walidha, na kwa ajili hiyo, istahabba alulamau, wamependa wanavyuoni, antustaftaha bihi, kuanza kufanya istiftahi alkutub walmusannafat, yani kuanza kuandika hadithi hii kuwa mwanzo katika vitabu vyao.
Wa karibu ule aliyoko mbali, maana ndo ana haya yako wapi? Unasema haya,
Na katika kufanya hivyo kuna lengo
niletee tu chakula basi mama.
kama Sheikh atakavyosema hapo mbele. Fajalahu al-Bukhari fi awali sahihi, hadithi hii akaijalia Imam al-Bukhari katika mwanzo wa kitabu chake cha sahihi, Sahih al-Bukhari.
Karafuu tayari. Basi shakuona msaki mbao na elekea.
Hii ndio hadithi ya mwanzo, hii hadithi ya innamal a'malu binniyati. Wabtadaa bihi an-Nawawi, na hadithi hii ameianzia al-Imam an-Nawawi fi kutubihi thalatha, katika vitabu vyake vitatu, Riyadhu Salihina na kitabu cha Al-Adhkari na kitabu cha Al-Arba'ina Hadithan an-Nawawiyya maarufu Arbaina Nawawiyya.
Hapo soma nataka ndo muhimu hapa. Si Disemba mpaka mwakani.
Wa faidatu hadha al-bad'i, na faida ya huu mwanzo ama kuanzia huko, yani kuanzia hadithi hii katika hivyo vitabu, lengo lake nini?
Nasemaje? Ehe, muhimu hai 2023 lazima.
Tanbihu talibul ilmi, ni kumzindua mwanafunzi ama kumzindua Muislamu, an yusahiha niyatahu, kuisahihisha ile nia yake, liwajhi llahi taala, afanye matendo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu peke yake.
Mvua tu. Ehe, ameshaanza.
Fi talabil ilmi wa amali lkhairi, katika kutafuta kwake elimu na kufanya mambo ya kheri.
Kawambia nani wewe?
Kwa hiyo imewekwa hii hadithi katika vitabu hivi tulivyovitaja hapo kwamba iwe ni kumzindua mtafutaji elimu kwamba katika kutafuta kwake elimu atafute elimu na kusoma na kufanyia kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Asia mpe hai au ashalala, wape hai, mwambie asalimia sana.
Wa mimma yadullu ala ahmiyatihi, na miongoni mwa dalili zenye kujulisha juu umuhimu wa hadithi hii, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama khataba bihi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama
Eh? Atakaongea na mie? Kesho kama nitakuwepo nyumbani, nitavalisha nitavyokuwa nitakushtua.
ameizungumzia hadithi hii kama fi riwayati al-Bukhari, kama ilivyopokelewa katika riwaya ya Imam al-Bukhari. Thumma khataba bihi Umar, kisha ametolea khutba na kuzungumzia Saidna Umar.
Lakini sasa mwenda waenda konga, waenda
Qala Ubaidi, amesema Qala Abu Ubaidi, amesema Abu Ubaidi, laisa fil ahadithi, hakuna katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ajma, zenye kukusanya zaidi, wa aghna, na zenye manufaa zaidi, wa aktharu faida, na zenye faida zaidi, minhu, kuliko hadithi hii.
waenda shule au au inaweza kuwa saa 5 nishaondoka, sijajua vipi. Nitakupanga usirudi kwa mwezi wa 9.
Hii ni kauli ya Abu Ubaidi.
Mwezi wa 9 karibu
Lughatul hadithi, hapa shekhe ataelezea yale maneno yaliyokutumika katika hadithi, maana zake na maelezo yake, kwa maana lugha zilizotumika katika hadithi.
bado miaka 2 nadhani kidogo, sio kidogo wala si nyingi.
Alhafsu, neno hafsu imetumika katika hii hadithi tuliosoma, maana yake nini? Al-asadu ni simba. Wa Abu Hafsi, na tamko la Abu Hafsi ni nini? Ni kunyatun li Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ni lakabu, kwa sababu kama anavyoeleza wanavyoni kwamba alkunyatu ma yuj'alu alaman ala shakhsi ghaira alismi wal laqabi, kunya ni lile ambalo hujaliwa kwamba ni alam, ismul alam, kwamba ni jina ala shakhsi, kwa mtu, ghaira alismi wal laqabi, sio lile jina lake halisi wala sio jina la ukoo, lakabu.
Sasa nani kaongea maneno? Sijaongea Kajua nani mwalimu Nyato yupo lakini kaja na siku hizi kimya kimya, kila nishtui
Innama hii ni adatu hasrin
mambo mengi au siku hizi kashakuwa na mbuzi wengi,
tuthbitu almadhkur ba'daha wa tunfi ma'dahu. Innama hii ni harfu ambayo kazi yake nini?
kwa watatu au wawili katolea wapi?
Adatu hasri ni chombo cha kufanya kudhibiti kitu.
Namwacha na mbuzi wawili
Hasri ni kudhibiti. Tuthbitu almadhkura, hukithibitisha kile chenye kutajwa, baadaha, baada ya innama, watanfi ama watunfi maadahu, na kukikanusha kisichokuwa hicho.
kagaiwa kanua au achangae na abu
Mfano imekuja katika Suratul Kahfi
sungura wapo bado,
aya za mwisho kule, aya ya mwisho Mwenyezi Mungu anasema qul innama ana basharun mithlukum, hakika si vyengine, innamal a'malu binniyati, hakika si vyengine, ndo adatu hasrin.
si bora ngengea mimi nikakula.
Kwa hiyo inathibitisha kile chenye kutajwa.
Huyo ana wahaka huyo.
Innama, hakika si vyengine, al-a'malu binniyati, matendo ni
Na angekuwa na mfano kama kijijini ingewachukua kwa lazima.
kwa makusudio, yani matendo hulipwa kwa makusudio, kwa nia. Na kule innama, qul innama ana basharu mithlukum, hakisema anaomba Bwana Mtume sema hakika si vyengine, ana basharu mithlukum, mimi ni kiumbe mfano wenu. Kwa hiyo pale kinachothibitishwa kwamba mtume yule anayekusudiwa pale yeye ni binadamu tu kama mfano wale watu wengine.
Ndio naenda kashatia supu. Ningepata kidogo lakini ukala pekee.
Kwa kile ndo kinachothibitishwa na kinakanushwa watunfi maadahu, maelezo yaliokuwa sio kitu hicho, yani maelezo yote ukiachilia hicho kilichotajwa haingii katika hiyo hukumu.
Kwani
Biniyati, kwa nia, jamu nia.
kuku mbozo wala usidanganye kuku na
Hii aniyat ni jamu, mufradi yake ni nia.
kati tulikuwa tukiwafikia nyumbani kwa ng'ombe tunakula vizuri.
Wa hiya fi lugha, na tamko la ania katika lugha ya Kiarabu, alqasdu ni kukusudia, wa fi istilahi, na katika sheria makisheria, alqasdu ni kukusudia, almuqtaranu ama almuqtarin bilfi'li, kwenye kuambatana na matendo.
Tulikuwa tukiwafikia nini?
Nia ni kukusudia katika matumizi ya lugha, manake alqasdu nia ni kukusudia.
Nayo umo katika kupika
Kisheria ni kukusudia kitu kisha mtu akafanya almuqtarin bilfi'li, nia yake ikaambatana na kile kitendo anachokifanya.
nini? Sasa na hicho miongoni mwa vipande vya kuku, lakini suala
Imru, mtu, imekuja huko, imetumika hapo, au imraatin yankihuha.
kwani kuku
Hapa manake nini? Insanu, manake ni mtu, rajulan kana au imraa, sawa akiwa ni mwanamme ama mwanamke.
nataka nishangaa kati juzi kati tulipokuwa tunapika kuku na tuambia tuwekeeni
Hijratuhu, kuhama kwake. Alhijratu lughatan Neno hijra katika lugha ya Kiarabu atarku ni kuacha. Wa shar'an, na kisheria, mufaraqatu dar al-kuffari ni kuacha ama kufarikiana ama kuondoka katika mji wa kikafiri, ila dari lislami, kuelekea katika mji wa Kiislamu, khaufa alfitna, kwa ajili ya kuogopea na kuhofia fitna.
Aya. Shedi shedi. Utaki shedi.
Walmuradu biha, na makusudio ya hijra kuhama katika hadithi, fil hadithi alintiqalu min makkata wa ghairiha, ni kuhama na kutoka katika mji wa Maka, wa ghairiha, na mji mengine, ila almadina, kuelekea katika mji wa Madina, kabla fathi Makka, na hayo ni kabla ya fathi Makka, kabla ya kufunguliwa mji wa Maka.
Basi hapo kibao basi mkono apika shedi. Wewe unakula shedi itakuwa vizuri zaidi. Haya msalimu uje hapo kiuliza.
Ila Allahi, manake ila mahallin ridhahu niyatan wa qasdan. Faman kanat hijratuhu ila Allahi, mtu ambaye kumekuwa kuhama kwake ila Allahi.
Wapo.
Ila Allahi manake nini? Manake ila mahallin, kuelekea katika sehemu ambayo, ila mahali ridhahu, sehemu ambapo kuna radhi zake Mwenyezi Mungu, ama sehemu ambayo Mungu anairidhia.
Zuena. Zuena. Hairati hairati
Niyatan wa qasdan, hali ya kunuia na kukusudia.
hairati yenyewe hayupo hapo.
Fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, manake qabulan wa jazaa, basi malipo yake ni kwa yapo kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, manake qabulan, katika kukubaliwa, wa jazaan, na kulipwa.
Utamuuliza ushafuta namba kazi ujanja tu kutumbukiza simu kwenye maji.
Lidunia yusibuha, manake ligharadin, ni kwa ajili ya lengo, duniawiyin, la kidunia, yuridu tahsilahu, ambalo anakusudia na kutaka kulipata.
Punguza. Fanya nunue chacha.
Sababu urudi alhadithi, sababu ya kuja na kupokelewa hadithi hii. Je, hadithi hii ilikuwa ina sababu gani?
Sasa ungekuangalia wasikiliza ungekuwa na washughulikie.
Palitokea tukio gani? Anasema rawa Tabarani fi mu'jamihi alkabiri biisnadin rijaluhu thiqat.
Au mwambie kidega kuuzia ile simu hiyo Tecno.
Amepokea al-Imamu Tabarani katika kitabu chake ambacho Mu'jamul Kabiri kwa sanad ambayo watu wake wale rijali ni wakweli, thiqat.
Ukishashika simu kubwa utakuwa unaionea huruma, utakuwa hutaki mtu aishike.
An Ibn Mas'udin, maelezo hayo riwaya hiyo kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, radhi za Mwenyezi Mungu zijue juu yake, amesema kana fina, tulikuwa naye sisi, rajulun, mtu, khataba mraatan, amemposa mwanamke, yuqalu laha, mwanamke huyo huitwa Ummu Qaisi, jina lake akiitwa Ummu Qaisi.
Utakuwa unaipenda sana wasema zima TV,
Faabat, lakini mwanamke huyu akakataa, an tatazawajahu hata yuhajira, huyu bwana kumuoa huyu mwanamke mpaka ahame, huyu mwanamme ahame Maka.
zima TV sio saa 4 tena hiyo. Kwa kitanda
Fahajara, basi yule mwanamme akahama. Fatazawajaha, yule mwanamme akamuoa yule Ummu Qaisi. Fakunna nusamihi, basi tukawa sisi tunamuita huyu muhajiru Ummu Qaisi, manake muhamiaji wa Ummu Qaisi, manake sababu ilomfanya yeye kuhama ni Ummu Qaisi.
fanya utengeneze TV. Mbona unapenda TV? Sasa kwa siku michezo utakuwa huangalii tena.
Kwa hiyo huyu atalipwa kwa mujibu wa kile alichokinuia. Yeye amehama kwa lengo la kwenda kuoa, basi malipo yake na huyu itakuwa ndio hayo.
Na wasiwasi haijaharibika TV inaharibika deki.
Warawa Sa'id ibn Mansur fi sunanihi, na amepokea Sa'id ibn Mansur katika sunani yake, bisanadin ala sharti shaykhaini, kwa sanadi ambayo ni kwa sharti ya mashekhe wawili.
Sasa kama remote mimi nilijua TV imeharibika, remote zinauzwa 5,000.
Na patakaposemwa katika hadithi pakitumika neno hili ya sheikhaini ama sheikhani, makusudio yake ni al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim.
Zauzwa bei rahisi, itafuteni, kaulizieni tu.
Kwa hiyo amepokea huyu Said bin Mansuri maelezo na katika kitabu chake kwa sanadi ambayo zinawafikiana masharti yake na masharti ya mashekhe wawili ambayo Bukhari na Muslim, kama alivyosema Sheikh Ibn Baz radhiyallahu anhu wa rahimahullah, yani rijaluhu rijalu sheikhaini, manake wapokezi wake ni wale wale katika sifa, wapokezi wa al-Imam Bukhari na Muslim katika sifa zao.
Remote inatanunua kwa picha yake, wewe ni chap chap. Nkamate hodi la kidege au wa Mungu wantuma kazikataa. Abona kupendeza akataa hata siku moja.
An Ibn Mas'ud, riwaya hiyo kutoka kwa Ibn Mas'ud qala, amesema man hajara, mtu yote mwenye kuhama, yabtaghi shay'an, anakusudia kitu, fa inna ma lahu min dhalika, hakika mtu huyo atapata jambo hilo, mithla ajri rajulin, mfano wa malipo wa mtu hajara, amehama, liyatazawaja mraatan, kwa lengo la kwenda kumuoa mwanamke, yuqalu laha Ummu Qais, mwanamke huyo akiitwa Ummu Qais.
Kama ameziona zote anichukia, kila nikiongea naye ananiambia nimsalimie Janet, kabla Janet kumtoa wapi? Akapenda akaoza kwa Moza. Si kwani mimi nilikuwa sioni Pemba, kwani nilikuwa sijali hapo.
Faqila lahu, basi pakasemwa kuambiwa yeye huyo mtu, muhajiru Ummu Qaisi, muhamiaji wa Ummu Qaisi.
Au ndo alikuwa afanya visa aliniambia mimi nikakwambia wewe.
Fiqhu lhadithi wama yurshidu ilaihi, fiqhi ya hadithi na yale mambo ambayo mafunzo, kwa maana mafunzo ya hadithi.
Siku hizi hakukeri, naona alikuwa anakukera.
Ishtiratu nia, ulazima na kushurutishwa nia.
Hakukeri siku hizi.
Ittafaqa alulama, wamewafikiana wanavyoni, ala anna al-a'mala sadirata, kwamba matendo yote yenye kutuka ama yenye kufanywa ama yenye kutokea, minal mukallafina, kwa watu ambao kwamba ni mukallaf, almu'minina, waumini mukallaf, yani waliokalifishwa na sheria, wamewafikiana nini?
Maana naye maana akili zako nazijua chochote ulichokuwa nacho mkono unakionyesha.
Kwamba matendo yote yenye kufanywa na muislamu mukallaf, la tasiru mu'tabara, hayatokuwa yenye kuzingatiwa shar'an, kisheria, katika sheria, wala yataratabu thawaba ala fi'liha, wala haitopatikana malipo kwa kuyafanya matendo hayo, illa binnia, isipokuwa pakiwepo nia.
Hajachukua mtoto wa mtu. Kwani mbea wanawake ndo hamwezi kutunza siri.
Yani ikiwa mtu atafanya jambo zuri la kheri, ikiwa hakuna nia, basi mtu huyo tendo lake hilo halitozingatiwa kisheria na wala hatalipwa, hapatapatikana thawabu, kwa sababu innamal a'malu binniyati, kwa mujibu wa hadithi, na kama tulivyosema innama ni adatu hasrin.
Umepigana lazima itakuwa umepigwa. Kankupija ukosa kumuongelesha. Maana mkipiga mara nyingi mnakuwa hamuongeleshi watu, mwavimba midomo au mwavimba midomo,
Haya, waniyatu, na nia, fil ibadati almaqsuda, inahitajika katika ibada ile yenye kukusudiwa, kaswalati walhaji wasaumi, mfano kama katika swala na katika hija na katika funga.
lakini siku hizo waongea naye vizuri,
Ruknun min arkaniha, katika ibada hizo nia ni nini?
mlikuwa mkichezeana na mapenzi ya mahaba hayo,
Ni nguzo miongoni mwa nguzo zake. Fala tasihu illa biha, ibada hizo hazitosihi isipokuwa kwa hiyo nia.
mahaba kuchikuchi hotahe,
Wa ama ma kana wasila, ama katika mambo ambayo imekuwa ni wasila, ni njia, kalwudhui walghusli, kama vile kukoga na kutawadha.
kuchikuchi hotahe,
Faqala alhanafiya, wanavyoni wa madhhabi ya al-Imam Abu Hanifa wao wanasema hiya shartun, nia ni sharti, kamalu fiha, ni sharti ya kukamilika hilo jambo, litahsili thawabi, kwa lengo la kupatikana thawabu.
kakupija sana, kakupija
Waqala shafiiyatu ghairuhum, na wanavyoni wa madhhabi ya Imam Shafi wao wamesema na wanavyoni wengine, hiya shartun sihhati aidan, nia ni sharti vile vile ya kuswihi. Fala tasihu alwasail illa biha, haitoswihi zile wasail isipokuwa kwa hiyo nia. Na wasail ni nini? Wasaili ni
umwezi huyo
atarafu almuaddiyatu ila almaqasid, yani ni zile yale mambo ambayo yenye kupelekea kufikia katika makusudio.
mara atia chuma naye
Waqtu niyati wa mahalluha, wakati wa nia na pahala pake.
anatia chuma
Nia inahitajika muda gani na wapi nia inatakiwa ipatikane?
nguvu anazo, maana kwa siku anaopija asubuhi na chuma na kwa zoezi anaoenda lazima awe na nguvu,
Anasema waqtu niyati awwalul ibada, wakati wa nia ni mwanzo wa ibada. Mfano wake katakbiratil ihrami bisalati, kama vile katika swala ile takbiratul ihrami, pale mtu anahirimia Allahu akbar, pale ndo ipatikane ile nia yake ya swala.
soka mimi mwenzake nalala tu ndani nafunga
Wal ihramu bil haji, na kuhirimia kwa ajili ya hija,
akikushika akikushika tulia kaa kuku.
manake ile nia yake iambatane na kile kitendo.
Ah,
Ama saumu, ama katika funga, fatakfi niyatu, basi inatosheleza nia qablahu, kabla ya hiyo funga.
mtu akilini sifurukuti, lakini nami nikipandisha hasira na mimi naweza nikatia chochote.
Kwa sababu gani? Liusri muraqabati alfajri, kwa ule uzito unaopatikana katika nini? Muraqabatu alfajri, kwa maana hirasatu, kuichunga na kuilinda ile fajri, maanake inakuwa tabu ku nia, tumeambiwa inatakiwa iambatane na kile kitendo. Kwa hiyo na funga inaanza wakati wake pale ambapo inaingia fajri, alfajiri ya kweli. Kwa hiyo inakuwa ni uzito kuichunga, kupata uhakika ule wakati wa fajiri. Sasa kwa ajili hiyo nia ikaruhusiwa kufanya nini? Kuitanguliza kwa sababu ya usri muraqabati alfajri. Wa mahallu niyati, na pahala pa nia, alqalbu ni moyoni. Fala yushtaratu atalafudhu biha, basi siyo sharti ama haishurutishwi kuitamka hiyo nia, kwa maana sio lazima. Walakin, lakini yustahabu, hupendekezwa, ni sunna kuitamka, liyusaida lisana alqalba, ili hiyo nia Ili ulimi kusaidia moyo, ala istihdhariha, katika kuihudhurisha hiyo nia. Na hii ndiyo kauli ya wanavyuoni wa Jamhuri ya Ahli Sunna wal Jamaa kwamba kutamkania ni sunna. Wayushtaratu fiha, na hushurutishwa katika hiyo nia, ta'yinul manwiyi, kukiainisha hicho chenye kunuiwa, watamizu, na kukipambanua, an ghairihi, kutokana na kitu chengine ambacho hakinui, kisichohusika. Fala yakfi, basi haitoshelezi, an yanuya salata, kunuia mtu ile swala tu, yani mathalan katika wakati wa kuswali haitoshelezi kusema ile uswali peke yake, bal isipokuwa la budda min ta'yiniha, lazima kuainisha bisalati dhuhuri au ila asri, ima ni swala dhuhuri au lasiri, ainishe mtu swala gani anayoiswali. Ila akhirihi, hiyo alif lam na khe manake ila akhirihi, na manake na mifano mingine ama na swala zingine. Alafu wujubi alhijra, ulazima wa kuhama. Alhijratu, kuhama, min ardhi lkufari, kutoka katika miji ya kikafiri, ila diari lislami, kuelekea katika miji ya Kiislamu. Wajibatun, jambo hilo ni la wajibu la lazima, ala almuslimi, wajibu huo juu ya Muislamu. Muislamu gani? Alladhi, ambaye la yatamakkan min idhari dinihi, ambaye haimwezekanii kudhihirisha dini yake pale alipo. Basi mtu kama huyu anao wajibu wa kuhama aende katika mji wa Uislamu. Na katika ibara hii ndo dalili yake kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema katika Suratu Nisai aya ya 97 aliposema alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha. Kwa maana kuna watu watakuja kutoa malalamiko kwamba walikuwepo katika sehemu, walikuwa katika sehemu hawawezi kufanya ibada, hawezi kufanya ibada. Sa Mungu atakuja kuwauliza, kwani ardhi haikuwa pana? Kwa maana mtu akiwepo sehemu hawezi akafanya kudhihirisha dini yake na ibada, anatakiwa ahame. Wa hadha alhukmu, na hukmu hii baqin, yenye kubaki, wa ghairu muqayyad, na sio muqayyad. Manake kuna mutlaq na muqayyad. Mutlaq manake kitu ndo ile moja, yani chenye kuachiliwa, mutlaq bila ya sharti. Kinyume cha mutlaq ni qaidi na kinyume cha qaidi ni mutlaq. Wa amma khabaru, ama maelezo na habari, hadithi iliyokuja la hijrata baada alfathi, hakuna kuhama baada ya fathi. Makusudio yake ni nini? Falmaqsudu, makusudio yake la hijrata min makkata, hakuna ruhusa ya kuhama kutoka Maka baada fathiha, baada ya kufunguliwa mji wa Maka. Kwa sababu gani? Liannaha, kwa sababu huo mji wa Maka sarat darul islami, tayari umekuwa ni mji wa Uislamu. Ametaja maelezo haya kuleta hii hadithi la hijrata baada al-fathi kwa sababu huku ashasema kwamba mtu ikiwa hawezi kudhihirisha dini yake anatakiwa ahame, lakini mara mtu ataleta hadithi, mbona kuna mapokezi anasema la hijrata baada al-fathi? Manake mathalan zama zetu, mathalan anaambiwa mtu makusudio yake hadithi hiyo ilizungumzia fathi ya Maka, kwa sababu Maka tayari ushakuwa ni mji wa Uislamu. Mtu anahama Maka anaelekea wapi wakati Maka yenyewe tayari ishakuwa ni mji wa Uislamu? Kwa hiyo hayo ndio makusudio yake. Watutlaqu alhijratu ala ma naha Allahu anhu, na hutumika neno alhijra katika matumizi mengi. Katika matumizi yake ndio hiyo, ala ma naha Allahu anhu, juu ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Na ushahidi wake ni hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari, inasema wal muhajiru, na mwenye kuhama, man hajara, ni yule ambaye ameyahama, ma naha Allahu anhu, yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Kwa hiyo hapo ni neno hijra kwa maana yale mambo ambayo yaliyokatazwa. Wahajrul muslimi akhahu, na kumhama, kumgura Muislamu ndugu yake, fauqa thalath, zaidi ya siku tatu. Wahajrul mar'ati, na mtu kumhama mwanamke mkewe, firashi zaujiha, ama mke kuhama kitanda cha mkewe, kwa maanake amefanya usaliti.
Waqad yajibu ala almuslim, na inawajibu huenda ikawa ni wajibu kwa Muislamu an yahjura akhahu almuslimu alasi, yani ipo namna ama sura ambayo itakuwa ni wajibu Muislamu kumhama mtu ndugu yake Muislamu ambaye alasi, mwenye kufanya maasi. Kwa mtu kama yule unatakiwa umuepuke, na kuepukaji wake ni walazima, wajibu mtu ajiepushe kutokana na mtu huyo. Mfano wake kama yajuzu lahu, kama ambavyo inafaa kwake an yahjura zaujatahu, kumhama mke wake, annashiza, mwanamke mke wake ambaye mkorofi, tadiban, kwa lengo la kumwadabisha. Katika faida za hadithi inasema yufidu lhadith anna man nawa amalan salihan, hadithi inafaidisha kwamba mtu yoyote mwenye kunuia matendo mema, famanaahu, yakamzuia mtu huyo, min alqiyami bihi, kulisimamia jambo hilo, kwa maana kulifanya jambo hilo, udhurun qahir, kuna udhuru, kuna sababu ambayo imemzidi nguvu, min maradhin, kama vile maradhi, ugonjwa, au wafatin, ama kifo. Mtu alikusudia lakini hakufanya kutokana na maradhi ama kifo, au nahu dhalik, au mfano wa hayo. Fa innahu, hukmu ya mtu huyu, yuthabu alaihi, hupewa thawabu, hulipwa. Qala al-Baidhawi, amesema al-Imamu al-Baidhawi, wal a'malu, na matendo, la tasihu bila nia, matendo hayasihi isipokuwa ipatikane nia. Matendo hayasihi isipokuwa kwa nia. Lianna niyata, kwa sababu hakika ya nia, bila amalin, pasi na matendo, yuthabu alaiha, hupatikana thawabu, hulipwa. Na hiyo imekuja mapokezi yake kama tutakavyoona katika hadithi, katika kitabu hiki hapo ipo hadithi, man hamma bihasanatin falam ya'malha tuktabu hasanatun kamila, mtu ambaye amekusudia kufanya jambo zuri alafu asilifanye huandikiwa jema moja kamili. Kwa hiyo mtu ambaye amenuia lakini hakulifanya hulipwa. Wal amalu bila nia haba, lakini kufanya kitu bila ya nia haba ni kazi bure, kwa maana haba manthura, itakuwa ni kazi bure kama vumbi lilopeperuka. Wa mithalu niyati fil amali, na sura na mfano wa nia katika matendo, mfano wake karuhi fil jasadi, kama roho katika kiwiliwili. Manake hakuna kiwiliwili ikiwa hakuna roho. Fala baqaa liljasadi, basi hakuna maisha, hakuna kubakia liljasadi, kiwiliwili, bila roho, isipokuwa ipatikane roho. Manake hakuna kubaki kwa kiwiliwili pasi na roho. Wala dhuhura, wala hapana kudhihiri liruhi, roho, fi hadha alalami, katika huu ulimwengu, min ghairi taalluqin bijasadin, pasi na kuambatana na kuweko taalluq, mafungamano, bijasadi, na kiwiliwili. Wayurshiduna, na inatuongoza hii hadithi, ila al-ikhlasi, kwamba tuwe na ikhlasi fil amali, katika matendo, wal ibada, na katika ibada, hata nuhasila al-ajr, mpaka papatikane ama tupate sisi thawabu, malipo, wa thawabi fil akhira, tupate hayo, wa tawfiqi, na kupata tawfiki, wal falahi fi dunya, kufaulu ulimwenguni. Kullu amalin, kila amali, nafi'in, yenye manufaa, wa khairin, na yenye khairi, yasbahu ama yusbihu biniyati wal ikhlasi. Na maelezo haya usawa, ibara ingekuwa yusbihu kullu amalin nafi'in binniya, yani amali huwa yenye manufaa na huwa ya kheri ikipatikana nia njema, wal ikhlasi, na ikhlasi, wa ibtighai ridhallahi taala, ibada, na kupatikana dhati ya Mwenyezi Mungu, kufanya matendo yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio hadithi yetu ya leo, hadithi ya mwanzo katika kitabu cha Alwafi. Mwenyezi Mungu akitujalia, tutaendelea na kitabu hiki katika darasa zitakazokuja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.